Inna Allaha binnasi la raufur rahim. Walhamdulillah walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillah walhamdulillahi alladhi hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Walhamdulillah walhamdulillah wa a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Walhamdulillah walhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Walhamdulillahi ala kulli hal. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fausikum wa nafsi awwalan bittaqwallah kama qala Allahu ta'ala fil kitabil aziz, wama khalaqtul jinni wal insi illa liya'budun. Wa qala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-salatu amududdin. Wa ba'd, ama baada ya kumuhimizi Allah subhanahu wa ta'ala sifa ambazo zinamstahili yeye peke yake kwa utukufu wake na ukubwa wake, kwa hakika hamna anayestahili sifa hizo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rahma. Baada ya kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwisho wa mitume wote, na juu ya ahli zake na masahaba wake na wote watakaomfuata mtume hadi siku ya mwisho. Fausikum, ninakuhusieni ndugu zangu Waislamu katika jambo zima la kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia mwenyewe kwamba hakuumba majini na binadamu ila wapate kumwabudu yeye. Na mtume akasema swala ndiyo nguzo ya dini. Manake ukikosa swala Uislamu wako utakuwa katika mashakili, umekosa nguzo moja muhimu katika swala. Si maudhui yetu ya leo katika siku hii. Ama watukufu Waislamu, siku ya leo tazungumzia faida anazozipata mtu anayetafuta elimu ama mwenye elimu ama umuhimu wa hii elimu. Kwanza kabisa, faida ya kwanza anayoipata huyo mtu anayetafuta elimu ama mwenye elimu, cha kwanza huwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyo huwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na elimu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoutambua. Manake elimu utamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake na kwa mapana yake. Hiyo hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala utaipataje kama huna elimu? Utakuwa ukisikia watu wakizungumza Allah subhanahu wa ta'ala yuko hivi, anaadhibu hivi, anawarehemu watu hivi, hapo utapata hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali unapaswa kuitafuta elimu ujihakikishie na umwogope Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala fil kitabi al-aziz, innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulamau, kwa hakika wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waja wake ni wale wenye elimu, wenye elimu ya ukubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye elimu ya ukubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye elimu, basi ninakuhusieni ama pamoja na kuihusia nafsi yangu jambo zima la kutafuta elimu, kwani Mtume amelifaradhisha ili jambo la kutafuta elimu pale aliposema talabul ilmu, tafuteni elimu, faridhatun, ni faradhi, ni lazima kwenu nyinyi Waislamu kutafuta elimu.
Ala kulli muslim, juu ya kila muislamu wa kiume ni haki kwake kutafuta elimu, wa muslimati, na muislamu wa kike naye ni haki kutafuta elimu. Na hii elimu tusiangalie hivi hivi, hii elimu kuitafuta kwake ina wakati maalum, itaondoshwa. Ina wakati maalum wa kuishi katika ulimwengu huu na ina wakati maalum wa kuondoka katika ulimwengu huu. Qala Rasulillah, ya ayuha nnas, enyi watu, khudhu min alilmi, chukueni elimu, kabla an yukbadha alilmu, kabla haijachukuliwa hiyo elimu. Manake Mtume anamaanisha kwamba ipo siku, ipo usiku mmoja hii elimu itachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa kabla an yurfaa alilmu, na kabla haijafutwa kabisa hiyo elimu katika ulimwengu huu. Kuna usiku itatolewa kabisa hiyo elimu katika ulimwengu huu. Kwa kunakili hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya zingine Mtume anasema hakika ipo usiku mmoja ambao Mwenyezi Mungu ataondoa kila kilichoumbwa na udongo ama ngozi ya ngamia ama chuma vitakavyoondolewa katika ulimwengu huu, na Qur'ani itaondolewa katika ulimwengu huu, na katika vifua vya watu, kwenye nyoyo za watu, Mwenyezi Mungu atatoa Qur'ani, na hatutakumbuka lolote kuhusu Qur'ani wala elimu, isipokuwa kwa wale wazee. Makundi makundi yatakuwepo kwa wazee ambayo watabaki na neno moja tu ambayo ni la ilaha illa Allah, wataitamka hilo neno na wataingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, hamuoni kwamba kuna umuhimu wa kutafuta elimu? Ikawa Mtume anasema ya kwamba kuna wakati maalum elimu itaishi kwa wakati maalum na itaondoka kwa wakati maalum aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilikuwa ni katika faida ya kwanza ama umuhimu wa kwanza wa elimu. Umuhimu wa pili, Mwenyezi Mungu humsamehe mja huyo madhambi yake kwa kutafuta elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakapopanda Allahu azza wa jalla katika kiti chake cha enzi kwa ajili ya kuhukumu waja wake, kuhukumu waja wake hiyo siku ya Kiyama, atawaambia maulamai, atawaambia maulama kwamba nilikupeni elimu yangu na uvumilivu, hivyo leo sioni tabu ya mimi kuwasameheni madhambi yenu kwa hakika, kwani mimi nikuwasameheni madhambi yenu hakunizuru kitu chochote. Basi Mwenyezi Mungu atawasamehe waja wake madhambi yao. Kama Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu hiyo siku ya Kiyama, siku iliyo ngumu ambayo Mwenyezi Mungu ameitamka sana katika Qur'ani, ametuhimiza katika Qur'ani kwamba tufanye mema, maana hiyo siku ikifika itakuwa ni chungu na ni ngumu kwa watu wote. Hiyo katika faida, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao waja wake, lakini pia hapo kuwasamehe madhambi yake, Mtume anasema man khada ila almasjidi la yuridu illa an yataallama khairan au yuallimahu, mwenye kwenda msikitini ambaye hahitaji kitu chochote isipokuwa kufunza mema ama kujifundisha mema. Manake ukaenda msikitini kwamba mimi leo naenda msikitini kufunza mema ama kujifundisha mema, ukafunzwa namna ya kuswali, namna ya kufanya kadha kadha. Mtume anasema kana lahu ka ajrin hajjin tamman hajjatahu, ujira wake mtu huyo ni kama amehiji, ni kama ameenda haji iliyotumia hija yake, iliyotumia ile hija yake, basi ndio ujira wa huyo mtu anaopata kati aliyeenda msikitini kujifunza hayo mambo mema ama kufunza hayo mambo mema. Na tunafahamu malipo anayopata ama ujira anayopata mtu aliyeenda haji. Manake mtu akienda haji akitoka kule anarudi akiwa hana madhambi, anarudi kama alivyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Manake hija iliyotimia. Manake sasa na huyu aliyekuja hapa kufunza ama kujifunza hiyo elimu mambo mema, maana yake sasa na yeye atakuwa ameingia katika kundi la watu ambao wameenda hija, wameenda kuhiji.
na hija yao ikatimia. Hiyo ni katika faida ya pili mtu anayoipata mwenye elimu. Ama faida ya tatu, anakuwa ni moja ya viumbe vyenye kuheshimika duniani na akhera. Manake huyo mwenye elimu anaheshimika, ni mwenye kutukuzwa duniani na akhera yake. Manake ukiwa na elimu ama mwenye kujifunza, unataka kujifunza hiyo elimu, utakuwa ni kiumbe mwenye kutukuka na mwenye kuheshimiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala inna dunya mal'unun ma fiha, hakika dunia imelaaniwa na vilivyomo ndani yake. Kama dunia imelaaniwa na vilivyomo ndani yake vyote vimelaaniwa. Akasema illa dhikrullah, hakika isipokuwa dhikri peke yake. Hii dhikri ndiyo, ukiwa ni mwenye dhikri unakuwa umeepuka miongoni mwa watu waliolaaniwa. Kisha akasema wama walahu, na chenye kumkaribisha mtu kwa Mola wake, maana yake wenye kufanya dawa mbalimbali, wenye kuwalingania Waislamu kuingia misikitini, kusilimu, kutoka katika ukafiri, na wewe unakuwa ni moja wa watu wenye kutukuka duniani na akhera na wenye kutukuzwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alimun au mutaallimun, na mwenye elimu ama mwenye kujifunza elimu, huyo naye ni mwenye kutukuzwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye faida kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atatukuzwa huyo mwenye elimu ama mwenye kujifundisha elimu, basi huyo mtu atakuwa ni moja wa watu wenye kutukuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kutukuzwa na kuheshimiwa kwa viumbe wote, kama qala Sayyidina Muhammad, fakihun ashaddu ala shaitani min alfi abdin, fakihi mmoja akiwa na maana mwenye elimu mmoja ana nguvu kuliko sheitani na wafanya ibada 1000. Mtu huyo anakuwa na nguvu kumzidi hata sheitani. Maanake akiwa anamaanisha ya kwamba sheitani anaweza akawadanganya watu ambao 1000 wenye kufanya elimu tena kufanya elimu, wenye kufanya ibada. Hao wenye kufanya ibada wanaweza kadanganya na Mwenyezi Mungu, wakadanganywa na sheitani, sheitani akawadanganya wakafanya maovu, lakini akashindwa kumdanganya alimu mmoja, mjuzi mmoja, ama mwenye kujifundisha mmoja. Manake huoni kwamba hii ni faida? Huyu kiumbe anakuwa ni mwenye kutukuzwa, mwenye kuogopeka hadi na shetani mwenyewe anamuogopa. Hii ni moja ya faida ya mtu ambaye anatafuta elimu ama mwenye elimu. Kisha huyo tunaendelea hapo hapo, ambaye huyo kiumbe hutukuzwa. Mtume anasema kifo cha ulama mmoja ni msiba ambao hauwezi kumalizika wala kulinganishwa na chochote. Maanake ulamai mmoja akipotea katika ulimwengu huu ama akafariki katika ulimwengu huu, maanake hawezi kulinganishwa chochote, hawezi kulinganishwa na chochote, na yeye ni nyota ya uongofu. Yaani akatoa mfano kwamba endapo kabila zima wakaangamia, watu 1000 wakafa kwa mara moja, kifo cha kabila nzima wakafa watu 1000 na kuendelea, hawezi kufikia huzuni iliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya alimu aliyefariki. Manake hatuwezi, yani kabila zima limefariki, hatuwezi tukamfikia yule ambaye amefiwa labda na aliman, labda mwalimu wake, hatuwezi kumfikia. Lakini leo hii kabila nzima likifariki, watu wanahuzunika sana kulikoni kufariki aliman mmoja. Lakini Mtume anatuambia kwamba hicho kifo kina madhara madogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni kifo cha ulamai mmoja. Lakini faida nyingine atakayoipata mtu huyu, elimu yake itamwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Qur'ani siku hiyo ya Kiyama itakuja katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala ikijigamba na kusema, mko wapi nyinyi Mloachiwa urithi wa Muhammad, mko wapi nyinyi mloachiwa urithi wa Muhammad ambao ni Qur'ani na sunna zake? Itakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na itasema, nilimzuia kulala huyu kiumbe usiku, kwa hivyo kubali uombezi wangu kwa ajili yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakubali uombezi wa Qur'ani kumwombea huyo mja aliyekuwa akisoma Qur'ani usiku. Huyo mja ataombewa msamaha na Qur'ani, na Qur'ani ni tukufu kweli kweli, ni adhimu Qur'ani. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu, ili ujue ukubwa wa Qur'ani, kuna aya mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha katika kitabu ambacho alitumia takriban miaka 2000 kukiandika kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Nazo ni aya amemalizia katika Sura Bakara. Hizo aya mbili ni zenye utukufu ambazo zimetoka katika kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alitumia kuandika miaka 2000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Manake huoni huo utukufu, hauoni utukufu wa Qur'ani, hauoni kwamba kuna umuhimu wa kujifunza Qur'ani. Siku moja Jibril alayhi salam alikuwa amekaa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasikia purukushani huko mbinguni. Jibril alayhi salam akaangalia juu, kuna nini? Baada ya kuangalia akasema, hakika ule mlango ambao haujawahi kufunguliwa hata siku moja leo umefunguliwa, na malaika yule ambaye hajawahi kushuka ardhini leo ameshuka. Akaja pale akasema, assalamu alaikum ya Rasulullah, amani iwe juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika nimekuletea biashara njema ambayo ni Suratu Fatiha yenye utukufu na aya mbili ambazo zipo ndani ya Qur'ani, kama tulivyotangulia awali kuzisema kwamba ni aya ambazo zimetoka katika kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alitumia takriban miaka 2000 kukiandika hicho kitabu, ndizo zilizomaliziwa katika Suratu Bakara. Angalia umuhimu wa Qur'ani, ukubwa wa Qur'ani, mlango ambao haujawahi kufunguka. Mwenyezi Mungu anamwamrisha huyo malaika, nenda kamfikishie ujumbe ama biashara iliyokuwa njema. Malaika ambaye hajawahi kushuka ardhini kwa ajili ya Qur'ani, ukubwa wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anamwagiza nenda kupitia mlango ambao haujawahi kufunguliwa. Hauoni kwamba kuna umuhimu wa kuisoma Qur'ani? Kusoma Qur'ani kuna umuhimu wake, na hii elimu si imekuja hapa kwa ajili ya kusomwa tu isiyo na faida yake, bali ina faida yake. Lakini hii elimu kama ilivyokwisha kuambia awali kwamba hii elimu itachukuliwa, ina wakati wake maalum na ina wakati wake maalum wa kuchukuliwa na ina wakati wake maalum wa kuendelea kubaki katika ulimwengu huu. Ipo siku yenye elimu itachukuliwa. Kwa hiyo tukadhaneni katika kuitafuta elimu ama kusoma, tukadhani kabisa, kwa sababu hii elimu Mtume alikishatabiri kwamba itakuja kuchukuliwa na itaondoshwa kabisa katika ulimwengu huu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa kutabiri. Hakika ni profesa anayetabiri na inakuwa. Angalia, Mtume alishatabiri ya kwamba hakika saa ya kiyama itakapowadia ama itakapokaribia, alisema kwamba zinaa itashamili, na leo hii sisi wenyewe ni mashahidi, zinaa imeshamili kiasi ya kwamba watu wananunua zinaa na wanauza zinaa. Hiyo ni moja dalili ya siku ya kiyama ambayo Mtume alitabiri na imekuwa. Hamuoni maajabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hayo kikubwa ni mazingatio katika kuitafuta elimu, ndugu zangu Waislamu. Barakallahu li wa lakum.